Habarini ndugu zangu wa Tanzania na wasio Tanzania. Lengo pia la video hii ya leo ni kuelezea nguvu ya maono, ya power of a dream, au nguvu ya kuwaza mambo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu miaka mingi nyuma sana nilikuwa na mwanafunzi wa O-level, nilikuwa na malengo ya kusoma nje ya nchi, lakini kwa kipindi kile ilikuwa like impossible, sio, umenielewa? Nilikuwa na malengo ya kuwa kusoma nje ya nchi, malengo ya kuwa kiongozi kwenye taifa langu Tanzania. Unaweza ukakaa kipindi kile, unajua, you can imagine Kitanzania Tanzania, mtu ukimwambia we jaribu tuambie hata darasani kwako au tunasoma nao, mimi na malengo kuwa rais, utakwambia rais, rais wa wapi? Mabibo au wapi au wa Manzese. So kuna hivyo viutani au mfanyabiashara mkubwa, watu wanakwambia biashara mkubwa wewe, hebu watu kama unapotezea muda, lakini vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu that's why tunasema nguvu ya malengo. Kitu chochote ambacho unakiwaza kwenye kichwa chako, kwenye maisha yako, ni vitu ambavyo 100% huwa vinakuja kutokea. Nakutolea mfano mmoja, mimi kuja kusoma nje ya nchi Urusi sio kitu ambacho cha siku moja, ilianza muda mrefu. Nilikuwa na wish kuja kusoma nje ya nchi, sio Urusi, nchi nyingi kwa wish kwenda kusoma, lakini nakumbuka nilienda ubalozi wa Urusi kwenye kacha yao nikiwa mdogo sana, form 3, kipindi niko nasoma shule ya sekondari. Tumefika pale tukauzuru na wenzangu, tulienda tukaulizia utaratibu, tukaambiwa kwa nyinyi wadogo sana, sababu sisi hatuchukui watu wa O level, tunachukua kuanzia form 6 na diploma. Kwa hiyo nikajua, you see, nilikuwa na malengo before. Kwa hiyo hata baadaye kwenye harakati harakati zangu nilikuwa nishajua kitu fulani kifika sehemu fulani, baada ya miaka mingi kupita ndo nikakumbuka, kumbe balozi wa Russia ulisema kitu fulani inawezekana, yes, ya ikawa hivyo. Na hata kwenye uongozi pia, yes, japo bado sijafikia huko kwenye malengo yangu ya uongozi, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu nitafikia. Kitu kikubwa ni power kubwa ni kuandika malengo yako, unataka uwe nani au unataka ufikie wapi. Hata watu wengi tunawasoma sisi, wataalamu wakubwa, watu wale great investors ya wakina Steve Jobs, wakina Mark Zuckerberg, wakina Jeff Bezos ya wa Amazon, waliandika hivi vitu, walikuwa na maono makubwa. You can read the history of Steve Jobs alipokuwa chuoni, anakuja na idea yake hizi ya simu zake hizi ya smartphone. Kwa kipindi kile watu walikuwa wanamuona kama crazy eh? Hata wewe unaweza ukaona hicho kitu, watu wanaweza wakaona tengeneza simu ya smartphone. You can imagine kwa miaka ile ya zamani Jeff Bezos alipokuja na idea yake ya Amazon, watu wanakushangaa ku access vitu online, kuuza vitu online. Watu kwa miaka ile ya 90 na vitu hivyo ni vigeni, watu waweza kukuelewa, you see. Ila yeye kwa anaona kwamba kuna kipindi watu watahitaji, demand hii itakuwa kubwa, teknolojia itakuwa kubwa, mambo yamewezekana. Nguvu ya maono pia tunaweza tukatolea mfano hata kwa Jack Ma. Jack Ma wa huyu mwanzilishi wa Alibaba, the Alibaba Group, nadhani watu wengi wananunua bidhaa China wanaelewa. Jack Ma ukisoma historia yake anaelezea alikataliwa zaidi ya mara 14 ya kujoin Harvard University. Akaomba kazi nyingi nyingi sana, wakawa wanamtolea nje, wanamkataa, lakini hakufa moyo, alikuwa na kitu kahiya kichwani. Baadaye akaanzisha Alibaba Group, akaanzisha mfumo wa kusearch vitu online, kuoda vitu kupitia website yake hiyo. Leo tunaona ni bilionia mkubwa sana nchini China. Kwa hiyo nguvu ya maono ni kitu ambacho cha muhimu sana. Tukisoma kwa watu wakubwa, mfano hata historia za kina Martin Luther King Jr. alikuwa na maono, akasema kabisa ana ndoto siku moja Marekani itakuja kuongozwa na mtu mweusi. Japokuwa imepita miaka mingi, lakini imewezekana. Tukamwona Obama amekuja kuwa kiongozi kweli wa Marekani, japo hakuwa yeye au lakini maono yake yalitimia. Inaweza isiwe wewe, lakini kizazi chako kwenye ile generation yako kuna mtu akaja akatokea kitu hicho kikatokea. Kuna watu najua mnawishi kuwa madaktari, kuna watu mnawishi kuwa watu wakubwa wakubwa, lakini watu wanakatisha tamaa. Mimi naamini kila kitu kinawezekana, ni vile wewe tu unavyoweka malengo yako. Lengo lolote mimi naamini liandike, andika lengo lako, unataka uwe nani, unataka ufike wapi. Vitu vingi tunavyoviwaza vipo kwenye uwezo wetu au vipawa vyetu, ila tunashindwa kuvifikia kwa sababu tunakutwa na ule like peer pressure, msukumo wa nje, watu wanakuambia kitu hiki hakiwezekani kutokana na vile ulivyo sasa. Watu wanakuona no, wewe unatuambia unataka uwe tajiri kama Mo Dewji, lakini tukikuangalia 100,000 tu hauna, unaweza ukakata tamaa, lakini Mungu huwa anakupa jambo ambalo unaloliweza mara zote. Na ukitaka uamini hilo, fikiria vile vitu vyote ambavyo ulivyowahi kuvifikiria kwenye maisha yako kuvifanya au kuvifanya, baada ya miaka kadhaa ulivikuta exactly vile vile, aidha vimefanywa na watu wengine au vimefanyika. Ushakujiuliza kwa nini? Unaweza kulikaaga ukafikiria kujenga nyumba fulani au aina fulani au kuifanya au kutengeneza, lakini kupita pita kwako mtaa tu wa pembeni ukakuta mtu anatengeneza ile idea yako kama ulikuwa unaiwaza. Kwa hiyo Mungu anakupa vitu ambavyo obvious 100% unaweza kuvifanya. Unaona mtu ana wazo zuri ya biashara lakini anaogopa. Sio kwa sababu hawezi, anaogopa kwa sababu anajiona nafsi yake kama mimi siwezi kufanikisha, lakini kumbe ungefanikisha au ufanye, unakuta the same idea ambayo uliwaza kuna mtu kafanya. Kwa nini? Nguvu ya maono. Tukiwa na nguvu ya maono itakuwezesha kufika mbali, kupiga hatua zaidi. Kwa video kama hizi unaweza ukatembelea Studio Muedu kujifunza zaidi, na akaunti yangu ya Mutaji kuweza kupata elimu zaidi ya mambo mbalimbali ya kimaisha, kusoma nje ya nchi na mambo ya kielimu. Asante.